Deputy President Kithure Kindiki has dismissed critics of the ongoing government empowerment programs, terming their utterances as empty politics. Speaking in Masinga, Machakos County, during an empowerment drive, Kindiki faulted those opposing the ongoing empowerment programs, maintaining the government will not relent in transforming the lives of Kenyans.
Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa
Deputy President Kithure Kindiki was in Masinga constituency in Machakos County for an empowerment event targeting women and youth groups. It is here that he strongly defended government's grassroots initiatives, which has been subject of ridicule by government critics.
Kwani sasa ni wakati wa kampeni? Naona watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya sijui term gani. Mimi nacheka tu, naangalia, nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko saa hii.
The deputy president and leaders accompanying him faulted government critics for holding on to what they say is retrogressive politics.
Mambo ya bure ya kuzunguka hapa na kutishatisha watu wengine, hatujui tutakuwa hapa ama hatutakuwa hapa. Mambo ya huko tutanyoroshana siku hiyo ikifika, kama tutakuwa area.
Sasa yeye ndio bingwa ya kuongea na kuropokwa na maneno baada ya kumaliza miaka 2.5 bila kufanya chochote katika region yetu ya Ukambani.
Kindiki reaffirmed government's commitment to uplifting Kenyans, assuring the region of development regardless of political affiliation. On the cost of living, the DP said the government has made progress and remains focused on further reducing the cost of living despite the challenges.
Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu, sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe, wapigiwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii.
Separately, Labour Cabinet Secretary Alfred Mutua was in Machakos County for a leadership forum ahead of President William Ruto's visit to the region. Mutua urged the opposition leaders in Machakos County to join the government. This as he took a swipe at Wiper leader Kalonzo Musyoka, faulting him for steering the region to the opposition at the expense of development.
Unajua, nasikia watu wengine wanalaumu Kalonzo Musyoka nini nini maendeleo. Yeye ajui maendeleo. Unajua kuna watu wajui maendeleo. Ni kama kuna watu wengine wajui kutumia pesa, kumtumia pesa anaharibu. Kuna wengine kupatia uongozi wanaharibu, hawajui maendeleo. Kwa hivyo sasa sisi tunataka nini? Maendeleo. Kwa hiyo nawaambia tafadhali, tuende tuambie watu kwa kina, pole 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 pole. Tunataka William Ruto akija hapa, ile ndogo ametuletea akiwa hapa, nataka kusikia akipiga simu kule State House iongezwe kwa ile mapenzi ameona kwa watu wa Kamba.
For Legends Edition, I'm Gladys Mungai.